Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Juma Lokole bwana ameweza kucheka sana kwa kuona kama Tanasha Donna Oketch sasa hivi anapigwa na shida kiasi kwamba mpaka anafikia sehemu anaanza kula ugali.
Lakini sio dalili.
Labda na hii Juma Lokole labda alikuwa anamuelewa kwamba Tanasha kipindi huko kwa Diamond alikuwa anavunga.
Alikuwa lagi ugali. Lakini hiyo kula ugali sio dalili. Unajua kuna mtu anapenda ugali eh? Mtu ana
Juma Lokole alivyosema kwamba ni dalili ya kuishiwa.
Kwamba maanake yani unajua ni sawa sasa hivi hata tumuone nani, hata tumuone hata Hamisa anakula ugali, hata na mboga, hata na vidagaa.
Diamond mbona na maana yake mbona anakula wali maharage.
Watasema yes, ndio chakula anachokipenda. Yaani hicho chenye mama akasema kwamba toka akiwa mtoto alikuwa ananisumbua wali maharage, kitu kimkimpikia anajisikia amani. Kwa mpaka sasa hivi amekuwa anapenda wali maharage.
Sema sasa wali maharage wa sasa hivi kidogo uko modified kuliko ule wa zamani eti.
Yaje.
Sasa hivi una nazi nini kila kitu, viungo vya kutosha na nini.
Kuna wengine anataka hivyo hivyo yani, hawa haina haja. Haya makolombezo yani issue ni mafuta, ni mafuta na wali. Tosha. Au mengine kuongeza, kuna watu wengine mayai, wengine wanaweka sinini, wengine wanaweka hiliki, yani kila mtu aga na mapishi yake. Lakini issue ni wali na maharage. Au mengine ni juu yenu, hayo naongezea ongezea udambu damu, au ni wengine wanaweka maziwa, wengine wali maharage na yani mafuta tu yaonekane.
Cha msingi wali na maharage. Ehe, ulikuwa unaendelea kwamba kumuona Hamisa
Yani hiyo ni sawa yani kwamba wakina Juma Lokole kucheka kwamba Tanasha kuonekana na kula hicho chakula sio sababu, yani kigezo cha kwamba labda eti amekaukiwa, ameishiwa hali sio hali, sio eti kwamba si kwa sababu ni chakula cha kama chakula tu, mtu anakumbuka anataka sasa nikipata ugali na nini.
ugali na mboga za majani. Labda anaona kwamba labda mnapo manyama mana fulani manini.
Si ndio watu washakalia maisha kwamba mtu akiwa anaonekana kula nyama si makuku mani nini.
Au kama ni ugali basi ipo nyama ya kuku.
Yaani kuna hawa mastaa wetu hawa, sema tu ni kwamba wanatupostiaga vitu ambavyo wanavifanya siku ambao wanafanya vitu vizuri ndio wanaposti.
Ndio na post.
Lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya utakuta ni ana hali mbaya. Mbona juzi kati kina Mama Dangote wana pesa zao lakini wanaonekana wako Morogoro wanakula ugali mnamlenda. Anasema kwamba nimekumbuka wakina Koshamte, Babu Tale mbunge, nani Mama Dangote wapo wengi wanakula. Juma Lokole mwenyewe huyu alikuwepo naye alikula.
Anafakamia kweli kweli.
Wanakula ugali na mlenda vitu kama, alafu leo hii Tanasha kula inaonekana kama ile kaishiwa. Hapana. Ni lifestyle tu mtu anapenda. Nimechoka kula makuku, natamani kupata, unajua kufikia tu natamani kupata, ningepata mboga ya majani chukuchuku hivi na ugali fulani, yani unakumbuka maisha fulani ambayo sio kuishi, lakini kwa kipindi hicho sasa haupo nayo. Sasa, natamani kupata yani kama nikipata majani ya mboga hivi hata ya maboga hivi nikachemsha nikapata na ugali fulani hivi hata wa muogo tu hivi bila ugali wa mahindi nini, ninge sound sana. Maisha fulani ambayo sio kuyaishi miaka huko before, hata na miaka 10 hivyo. Kwa hiyo na yeye labda amekumbuka moments kwa sababu ni Mwafrika, ni tukizunguka tukisema yote yote, si ashaishi Italia, si wapi, si Belgium, lakini bado ni Mkenya.
Lakini bado.
Ni Oketch.
Sasa hebu tuangalie hapo jamani video ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuiposti.
So, how to eat ugali 101, yeah? You take the ugali, you take the greens, don't forget to take the greens. Okay, that's a bit too much green. And then you take the sauce. So, how to eat ugali 101, yeah? You take the ugali, you take the greens, don't forget to take the greens. Okay, that's a bit too much greens. And then you take the sauce.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema mama mkubwa kwamba mama mkubwa anakula ugali. Januari inaisha lini jamani?
Nisha kesho.
Mama mkubwa anakula ugali.
Kesho.
Januari inaisha lini jamani? Wenda Juma Lokole, nimesema wenda Juma Lokole kuja kuandika hivi, anamjua Tanasha
Kama mimi sijawahi kula ugali.
kwamba alikuwa anawaambia ugali, mimi ugali yani ni kila
Ni kila ugali unasimama tumboni. Yaani sio siku tumbo litavimba, litajaa gesi, mara ni aje ni aje. Lakini ndo shangaa leo anafakamia.
anaufakamia.
Sio mbaya. Mwacheni enjoy, la jipe mwenyewe. Usingoje kupewa.
Sasa kwamba alafu anatumia mkono wa kushoto, maisha haya bwana, hakiheshimu chakula kabisa.
Hatari. Sio kama mimi hata makamera tu yani haya.
Sasa kwamba sio ugali tu bali ni ugali wa unga wa Raha Premium.
It means kavaranga vibaya.
Kavaranga. Okay, nikaishiwa. Okay. Unga
It means kavagara.
kavagala.
Kavagara vibaya. Maana kachalala vibaya.
Kachalala labda. Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba hizo sukuma wewe kwamba haunge msaidia kutakataka zinatoshana na kamba ya kufunga ngamia. Hii dunia ni ngumu sana. Kuna maana gani?
Nini? Hizo sukuma wewe Juma Lokole ungemsaidia kukata.
Hizo sukuma wewe kukatakata zingetoshana na kamba za kufuga ngamia.
Za kufungia ngamia.
Maana gani?
Manake hichi chakula anachokula zile sukuma wiki alizokuwa anakula yule kama mchicha ule.
Kazi inaitwa sukuma wiki.
Kwa Kenya. Kwa maanake wangemsaidia kukatakata maana zilivyo ni kama vile kamba za kufungia ngamia, ni marefu.
Oh. Alivyoiandika comment yake kidogo. Kwa sababu kwamba wewe Juma Koma, hii clip ya last year ndio unaileta leo. Kwa sababu kwamba ila Juma kwamba Januari ni ngumu sana mpaka kwa Tanasha.
Okay. Hali sio poa.
Lakini hata yeye ugumu wa maisha unaweza kumpata.
Ya kawaida. Unakuta madili hayasomi. Unajua
Hatuwe star vipi kuna wakati.
kuna wakati unayumba kabisa. Na hata kina Mondi kuna wakati sasa mwangu alimechange yani. Kwa sababu labda kwa mfano miezi iliyokuwa inapita kwa anaingiza hela nyingi hata milioni 30, milioni 50, alafu anashangaa mwangu mwezi mwangu nimepata mwangu milioni 7 tu mwanangu. Da, kama za Alikiba mwanangu. Da. Hali sio poa mwanangu yani mwangu mwezi sijaelewa kabisa yani. Kwa hiyo miezi inatofautiana, kuna mwezi ambao unaweza ukaambulia 0 0, kuna mwezi pia ambao ukafanikiwa ukapata pesa. Miezi inatofautiana kabisa.
Kwa hiyo hilo tukubali tukatae. Oh, huyu hapa mwingine akaja akasema, achaneni na Tanasha wetu. Si alishawaondokea. Mbona mnamfuatilia?
Nataka nini? Mwache kijana, mwache binti wa watu. Ashagajitokea, mnataka nini tena? Nataka nini tena tuwape?
Sasa kwamba Juma Lokole, why would you want to make it look like she's suffering? Anasema kwamba sio poa bwana Juma Lokole. Kutaka kumuonesha mwenzako kama vile anahangaika kweli kweli. Hapa anasema kwamba hana chochote cha kuonesha, so mwacheni haoneshe hata hayo maugali. Kwa sababu kwamba huyu hana shida ya Januari. Sasa kwamba acha ujinga, kwa kula ugali ndo kutokuwa na pesa. Kwa kula ugali ndo kutokuwa na pesa.
Hiyo sio dalili ya kwamba huyu hana pesa kwa sababu anakula ugali. Kuna wanapenda ugali yani. Kuna watu wana pesa lakini wali mimi sijisikiagi kabisa kama nimekula yani. Si manyama nyama, si manini, mara ndizi, ugali mimi kidogo ndio ina sound. Kwa hiyo naye Tanasha amekula mara moja moja, sio mbaya Juma Lokole. Acha hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba kwani asila ugali yeye ni njiti wa kuzaliwa leo.
Kama kila ugali pale utamzuru.
Mtamzuru.
Ni njiti.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.